Chama cha TLP hivi karibuni kilifanya uchaguzi wake na aliyeshinda uchaguzi huo kuwa mwenyekiti ni Ivan Maganza ambaye alikuwaga ni mwenyekiti wa vijana wa TLP, lakini msajili wa vyama vya siasa alisema hatambui uchaguzi huo. Pia Ivan Maganza ambaye ni mwenyekiti wa TLP amesema na kulalamika kwamba katibu mkuu wa chama hicho Richard Limo hataki kuachia ofisi, na Richard Limo amemjibu na kuweka sawa swala hilo kwamba sio kwamba hataki kuachia ofisi, ila ni taratibu ambazo atakuwa azifuate ili yeye kama Richard Limo, katibu mkuu wa chama hicho, kuweza kuachia ofisi. Sisi kama Mwananchi Digital tumepokea sauti zao na video zao wakiwa wanazungumza kiundani kabisa kuhusiana na swala hili.
Lakini pia hili jambo la mivutano kwamba kuna nini hichi na hichi, tuliona juzi kwenye mtandao wa kijamii lisambaa sambaa kwamba ofisi ya msajili kuwa haina taarifa na mkutano mkuu. Mimi nipo hapa kukuthibitishia, mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa vijana kabla sijawa mwenyekiti wa chama taifa. Kwa hiyo nataka hapa kukuthibitishia kwamba taarifa ofisi ya msajili zilienda vizuri sana. Hapa nadhani nitakukabilishia kila kitu, utaona document zipo hapa. Kuna barua za mwaliko tulizopeleka ofisi ya msajili na walitusainia kwamba wamezipokea. Tulipeleka tarehe 26, wakatuambia wamepata. Lakini pia makamu mwenyekiti bara Dominata Lechungula alimwandikia ofisi ya msajili tarehe 26, tarehe 25 kabla hatujaenda wiki, bado kama siku 5 twende kwenye uchaguzi. Akamwambia bwana katibu mkuu ana viashiria vya kutaka kuvuruga uchaguzi. Kwa hiyo tunaomba uweze kuliangalia jambo lako ili ulitilie macho mkazo hili jambo, kwa sababu huu mkutano unachukua wajumbe ambao wametoka Tanzania bara na visiwani. Watu wamekuja wengi, lakini mtu mmoja hana mapenzi ya hichi kikao. Tuliripoti, bahati nzuri tulitoa pia taarifa jeshi la polisi, na siku ya kikao tarehe 29 nashukuru sana jeshi la polisi walituletea walinzi wa kutosha sana. Tulikaa na defender tatu zilisimamia uchaguzi kuanzia mwanzo, tumeanza asubuhi mpaka jioni tunamaliza mkutano. Kwa hiyo nilishukuru jeshi la polisi, lakini pia nishukuru na ofisi ya msajili kwamba tulikuwa tunawasiliana. Lakini kwa bahati mbaya sana nimeona mtandaoni kwamba ofisi yetu haikuwa na taarifa. Hilo jambo tushakutana na Jaji Mtungi na tumeshapeleka taarifa ambazo zinatakiwa, ikiwepo kujaza fomu zile za 7, zile form 7 ambazo zinaonyesha viongozi hapa waliopatikana, lakini pia kuwapa muhtasari wa kikao kilichokuwa kimefanyika, wajumbe waliokuwa wamekuja na utaratibu mwingine. Na tumemuomba pia, kwa sababu katibu mkuu anang'ang'ania kutoka ofisini, tumeomba ofisi yake tusaidie ili aweze kutoka, tuweze kutekeleza mambo mengine ya chama kama tulivyoahidi wananchi. Lakini pia kuna jambo ambalo nitaka niliongelee sana. Katibu mkuu wakati anaongea na waandishi wa habari juzi, nimemsikia anasema kwamba yeye hakukuwa na hela iliyolipwa kwa ajili ya kikao, si kwa ajili ya ukumbi. Hii hapa document ambayo ilienda benki ililipwa na tulilipa kabisa kwenye akaunti ya chama kwamba itaenda kusaidia kwa ajili ya mkutano. Ukumbuke mkutano wetu ulikuwa na uchaguzi wetu ulikuwa na mvutano sana. Uliahirishwa zaidi ya mara 5. Na aliyekuwa anaahirisha kwa ni katibu mkuu. Anaahirisha akiona siku imefika na hayuko kwenye nafasi nzuri ya kuchaguliwa, anaahirishwa. Mara ya mwisho ndio ofisi ya msajili iliingilia kati, ikatukatanisha. Ilikuwa ni tarehe 9 mwezi Mei, mwezi uliopita tu. Tukakutana na alikuja sisi, alikuwa na wanasheria lakini pia na watu wengine kutoka ofisi ya msajili.
Nadhani kama ndivyo hivyo wanavyosema, inakuwaje tena kauli ikatokea au huu utata umeibuka wapi? Inakuwaje ofisi ya msajili inasema tena bwana, sisi huu uchaguzi hatutambui, kama mlifuata taratibu?
Na mimi nashukuru sana na ndio maana hilo jambo tumejiuliza sana, na kwa bahati nzuri wiki iliyopita tulibahatika kwenda viongozi wote waliochaguliwa pamoja na makamu mwenyekiti bara Dominata Lechungula. Tulienda ofisi ya Jaji Mtungi, tulienda bahati nzuri tukakutana naye, tukaongea naye kiongozi, tumefanya uchaguzi vizuri, tumepata viongozi, lakini kuna taarifa tunaona zinapita pita mtandaoni. Ye mwenyewe alikiri kwamba alipigiwa na waandishi wa habari, lakini hakubahatika kuongea nao jambo lolote. Na akatuambia kama kuna taarifa mnayo kwamba ofisi yangu haijui jambo lolote. Ye mwenyewe alisema kwamba nilipokea barua kutoka ofisini kwenu ya kutualika. Na hiyo barua iko hapa ambayo imesainiwa na ofisi yake kwamba wamefanya nini? Wamepokea hiyo barua na wana taarifa. Hii ndio barua ambayo ilikuwa ofisi ya msajili ambayo tulikuwa tumemwalika na wao walisaini wamepokea, na dispatch ipo hapo nitakuonyesha. Kwa hiyo yeye akatuambia basi kwamba sababu ofisi hii inafanya na watu wengi, hatujui nani ametoa hiyo taarifa, tunaomba mtuandikie kimaandishi, sisi tutaifuatilia, na tumeshafanya hiyo kazi na tumeshamwelekea hizo dokumenti zote. Lakini pamoja na hivyo tumeona hii namna ya upotoshaji, tuje tujitokeze kwenye vyombo vya habari tuongee, ili sisi tuweze kuwa na jukumu la kufanya kazi, kwa sababu yule katibu mkuu anabaki na hilo gazeti amelishika, anasema bwana ofisi ya msajili imeongea hivi, lakini sisi tumeenda ofisi ya msajili, Jaji Mtungi ndio msajili pale vile. Hilo jambo halielewi kwamba kuna mtu amesema kwamba hana taarifa ya kikao chetu, na yeye amekiri kupata hizo taarifa na barua zake na ofisi yake tunawasiliana kila siku. Kwa hiyo sisi Tunaomba hapa tunachoongea Watanzania watuelewe tunachokifanya, lakini pia tunamuomba katibu mkuu, kwa sababu bahati mbaya sana licha ya kwamba alishindwa uchaguzi hakupata hata kura moja, lakini pia mkutano mkuu ulisimamisha. Kwa hiyo hakuwa katibu mkuu tena, alibaki mwanachama wa kawaida. Kung'ang'ania ofisini na kuacha kuweka vijana pale mlangoni kwamba tunazuia litatokea jambo lolote watu wasiingie, sidhani kama ni utaratibu mzuri. Yeye angeweza kukata rufaa kwa sababu ule mkutano umefuata taratibu zote za msajili na taratibu zote za nchi.
Kutoka ofisi ya msajili.
Tunashukuru sana. Hili jambo sitaka kuliongelea kwa undani sana, lakini tu kwa mujibu wa katiba jinsi ilivyo, sisi nafasi yetu ya mkutano wetu ulikuwa ni wa kujaza nafasi ya mwenyekiti aliyekuwa amefariki. Yaani kwa mujibu wa katiba yetu ukiangalia kifungu cha 24 inakuambia kwamba nafasi ikiwa wazi. Kwa nafasi ikiwa wazi, chama kinaweka utaratibu, kinajaza ile nafasi ya kiongozi na kinapeleka taarifa kwa nini? Kwa msajili. Lakini msajili anaweza kuwa na taarifa. Kwa hiyo kufika au kutokufika kwa msajili ni jambo lingine, lakini kuwa nayo taarifa, lazima awe na taarifa. Uchaguzi wa miaka mitano mitano ule ni uchaguzi wa kikatiba. Kwa mfano sisi mwaka kesho 2025 kama marehemu angekuwa yupo, ina maana tungekuwa tunaenda kwenye uchaguzi wa kikatiba. Uchaguzi wa kikatiba ni lazima ofisi ya msajili isimamie kwa kila kitu. Lakini uchaguzi wa ndani ya chama kujaza nafasi, huo ni utaratibu, chama kinaweka utaratibu wake, ila kinaijulisha ofisi ya msajili. Yenyewe ikishajulishwa, viongozi wakipatikana wapya, ile ofisi inapelekewa muhtasari kwamba tulichagua viongozi, inapeleka kwamba nani na nani alikuwepo ile siku, kula ngapi zilipatikana, na kuna fomu huwa tunajaza. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa kisheria ambao tunafahamu sisi na tumeukamilisha wote. Kwa hiyo hili jambo lilikuwa kisheria linafahamika, na laiti kama tungekuwa halipo kisheria, hata ofisi ya msajili wasingeweza kutupa hizo fomu. Hizo fomu ambazo tumejaza za viongozi hapa tumezitoa ofisi ya msajili, na aliyetupa ni huyo sisi. Kwa hiyo sisi tupo hapa kukiri kwamba uchaguzi wetu ulikuwa unatambulika na mamlaka zote, na kwa bahati nzuri sana ofisi iliyosimamia uchaguzi ilikuwa ni ofisi ya msajili chini ya msajili msaidizi sisi, ambaye alikuja makao makuu TLP tarehe 9 mwezi wa 5, tukapanga tarehe, wagombea wote, viongozi wote wakiwepo. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa linajulikana na vyombo vya habari waliripoti. Anachosema ofisi ya msajili haifahamu, ndio maana nikakwambiaje, ofisi ya msajili sisi ndo tuliofanya nao hili jambo la uchaguzi. Yaani wao ndo wanalijua. Na barua hapa ambayo ilikuwa inaonyesha ofisi ya msajili ndo iliratibu hili jambo, kwa sababu ilitukutanisha pande zote wakati kulikuwa na mvutano wa awali. Tulikutana ofisi makao makuu ya chama chetu TLP Magomeni. Ofisi ya msajili ilikuja tukapanga ile tarehe pamoja. Lakini Lyimo alikuwa hataki uchaguzi. Manake ambacho kitu nikwambie tu, tarehe 20 tulikutana sisi kama viongozi, wagombea tulikutana pamoja na makamu mwenyekiti na Lyimo mwenyewe ofisini makao makuu kwa ajili ya kuona vitu vyote viko tayari. Tukamwambia tunaomba utoe hela ya nini? Ya ukumbi. Akasema siwezi kutoa kwa sababu sitaki uchaguzi. Lakini hapo hapo akamwambia makamu mwenyekiti, na makamu mwenyekiti hata kwenye barua ameelezea, akata anampelekea msajili kwamba katibu mkuu alimuomba kwamba tunaomba tuahirishe uchaguzi angalau wiki moja mbele. Makamu mwenyekiti akamwambia tunaahirisha wiki moja mbele kwa sababu ya kitu gani? Mbona wajumbe tayari wapo Dar es Salaam, watu wametoka Zanzibar, wametoka mikoa mingine, tunaahirisha kwa sababu gani? Katibu mkuu akasema mimi uchaguzi hautofanyika. Ndio kilichosababisha tarehe 25 makamu mwenyekiti ashirikiana na viongozi wengine waliandika barua kwenda kwa msajili kutoa tahadhari kwamba katibu mkuu ana viashiria vya kutaka kuvuruga uchaguzi. Uchaguzi, utaratibu wa chama chetu unasema hivi, kwa mujibu wa katiba yetu inasema hivi, mkutano mkuu ndo kikao kikubwa cha maamuzi wa chama. Yaani mkutano mkuu ndo kikao ambacho kinaweza kusema kuanzia leo TLP tunaifuta. Na mkutano mkuu ndo kikao, ndo mahakama ya mwisho ya chama. Yaani kama mimi ninakosa au jambo lolote, maamuzi yote yafanyika mkutano mkuu. Mkutano mkuu ndo uliamua uchaguzi huo na ndo walionichagua. Yaani ina maana wajumbe wale wa mkutano mkuu ndo walionichagua mimi kuwa mwenyekiti. Wao ndo wanajua uchaguzi ulikuwepo. Lakini wao ndo waliosema kwamba hawana imani ya kufanya kazi na Richard Lyimo, na ndo wao waliotoa mapendekezo, tukaenda kwenye halmashauri kuu kwamba tunaomba katibu mkuu apatikane mwingine. Tukamteua mwingine anaitwa Riziki. Kwa hiyo mkutano mkuu ndio chombo cha mwisho. Lakini pia Lyimo kama ana sababu yote ya msingi kulalamika, anaruhusiwa kukata rufaa ndani ya chama. Au vinginevyo, wakati hatujafanya uchaguzi, kama alikuwa na sababu yote ya kimsingi ya malalamiko, kwa sababu yeye hapa anasimama kama Richard, kama katibu mkuu. Ukiangalia kwenye katiba hiyo nimekupa, ikikwambia katibu mkuu kazi zake, moja ya jukumu lake atafanya kazi zote atakazopangiwa na mwenyekiti au makamu mwenyekiti taifa. Makamu mwenyekiti ni Dominata Lechungula, yeye ndo inabidi amwagize Lyimo kufanya kazi, lakini Lyimo anafanya kazi peke yake anavyotaka yeye. Yeye anasema anataka awe mwenyekiti tu kwa lazima. Na kuna kauli anazozitoa zingine sio nzuri sana kwamba hichi chama bwana Mrema, bwana mimi kaniachia. Sasa vitu kama hivi kwa nchi ambayo ina demokrasia, kwa watu ambao tunapigania chama, unaniona wewe ndugu mwandishi, kila siku nahangaika nikiwa mwenyekiti wa vijana, kwenye makongamano yote naenda, tunajenga hichi chama. Lakini mtu anakuja anasema mimi siwezi kuacha chama kwa mtu ambaye ni mgeni. Sio kitu ambacho ni
Kuhusiana na huo uchaguzi ambao walisema waliufanya.
Na ndio.
Ngoja nikwambie mdogo wangu, unajua hivi vyama hivi vinasimamiwa na katiba na kanuni, umeelewa?
Mm. Mm. Ndio.
Swala tu sio mtu aondoke tu aende akaite watu kwenye ukumbi au watu huko Tandale, awaite wajumbe, aite mkutano mkuu, aseme wamenichagua.
Mm. Mm.
Si unanielewa?
Ndio.
Swala sio hilo. Kinachotakiwa ni kwamba katiba ya chama ifuatwe, kanuni zifuatwe, taratibu zilizowekwa zote zifuatwe.
Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Na katika vyama hivi mtu ambaye ndio anaandaa mkutano mkuu ni katibu mkuu kwenye chama chetu.
Mm. Mm.
Mwenyekiti anaita mkutano, katibu mkuu anaandaa mkutano.
Mm.
Unanielewa?
Ndio.
Na katika chama changu mimi ndio katibu mkuu. Na kwa nini katibu mkuu anaandaa mkutano? Kwa sababu mabadiliko yoyote ya wanachama, viongozi mkoani, kuna uchaguzi wa viongozi, ni katibu mkuu ndio mtendaji.
Mm.
Umenifahamu?
Ndio.
Sasa hawezi kutoka mtu huko akakwambia eti nimeita mkutano mkuu. Hao wanachama umewajuaje?
Okay.
Hao uliosema ni wanachama unawapataje wewe, wakati wanachama wako katibu mkuu?
Okay.
Kujua mmoja wawili kwa sababu ya urafiki wenu haikufanyi wewe ukafanya mkutano mkuu ukasema umeita wajumbe.
Mm.
Wajumbe nao mimi.
Okay. Kwa mm.
Kwa hiyo bwana, ule mkutano kwangu niliubatilisha, nilisema nimeahirisha mkutano mkuu mimi
Mm. Mm.
kutokana na sababu nilizotoa, na wao wanazijua, wanajaribu tu kuzikwepa ili kutengeneza uhakika.
Okay.
Wanajaribu tu kukwepa hizo sababu tulizokubaliana.
Mm. Kwa hiyo ndio hiyo ndo sababu labda ndo wanayosema kwamba wewe unakatalia ofisi za kufungua kwenye hizo ofisi za chama.
Umenielewa? Mimi sikatalii ofisi. Hii ofisi sio yangu, ni ofisi ya serikali, ya chama.
Mm. Mm.
Kwa hivyo unatakiwa uingie kwenye ofisi ya chama kwa ufuate taratibu zilizopo, kwamba yule sio mwenyekiti, kachaguliwa na kikao batili.
Mm. Mm. Okay.
Katibu mkuu ndiye anayemwambia mwenyekiti, mheshimiwa mwenyekiti, wajumbe ulioniambia niite ni hawa na koramu imetimia, kikao kinaanza. Unanielewa?
Ndio.
Sasa ni katibu mkuu gani alianzisha koramu? Lakini pia mwenyekiti anayeendesha kikao ni mwenyekiti halali wa chama. Hakuna mahali ambapo makamu mwenyekiti kwenye katiba yetu anahusika kuendesha kikao, kwa sababu yule makamu mwenyekiti kwenye katiba yetu anafanya kazi aliyotumwa na mwenyekiti. Sasa kaimu mwenyekiti wetu hajawahi kumtuma mtu yoyote kwenda kufanya mkutano. Sasa huo mkutano unakuwaje haki? Yaani muinuke wote sio wajumbe halali, alafu muende tena mkafanye kikao sio halali, alafu mseme Lyimo kwa nini hakubali?
Anasema
Lyimo akatai, ila Lyimo hajui hicho kitu mlichofanya.
sawa sawa.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Kilichokuwepo ni kwamba baada ya mimi kuahirisha mkutano, walikuwa tufanye njia nyingine ya kuendelea na mkutano, tutafute njia nyingine nzuri za kufanya mkutano kulingana na mahitaji.
Mm. Okay. Mm.
Una wasiwasi gani wewe kama una uhakika wa kushinda?
Mm.
Kwa nini ukaokote wajumbe Manzese huko ukaulete useme mimi nimeita mkutano?
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hivyo hawa wajumbe wameokotezwa tu na wale wengine wamelazwa mpaka hospitali, wanadaiwa humu, hawana hela, wengine wamechangiwa, wamekimbia hospitali, wamekimbia leo hawana hela hata mia, wale tisa waliokuja, maana walikuja tisa.
Nimekuelewa.
Alafu huyo Ivan mwenyewe na wewe unajua kwamba tulishamfukuza,
Okay.
sio mwanachama wa TLP.
Sawa sawa.
Kwa hivyo hata hiyo yenyewe tunamuondolea sifa, kwa sababu kwanza alivunja katiba kwa kuita mkutano mkuu wa chama mara mbili, tukamuita tumhoji, kajificha.
Mm. Mm. Mm.
Chama kikamfukuza, sio Lyimo, kikao cha secretariat kikamfukuza tena. Kikao hicho aliyekuwa mwenyekiti ni huyo Rwechungura wanayezunguka naye.
Mm. Okay.
Kikao kilichomfukuza mwenyekiti wake alikuwa Rwechungura, huyo anayezunguka naye. Sasa wewe ulikuwa umefukuzwa na aliyekufukuza ndio unazunguka naye, alafu utaniambia nini?
Mm. Okay.
Kwani kuna kitu tena cha kukubaliana nacho? Kwa sababu Rwechungura anajua kwamba yule kafukuzwa mwanachama na kikao halali, yule sio mwanachama wa TLP.
Sawa sawa.
Sasa mwanachama sio wa TLP anaweza kushika kikao kimpe mwenyekiti?
Sawa sawa.
Nitegemea basi hata hicho kikao haramu, pengine kingemwambia hukumu yako tumekusamehe.
Asante sana.
Kwa hiyo misingi ya kukataa ni kwamba mkutano huo haukufuata taratibu yoyote ya kikatiba ya chama cha Tanzania Labour Party. Ni mambo tu ya kihuni tu, wameinuana humo, twende tukafanye mkutano, lakini taratibu hata moja inayotakiwa ifanyike kwao kwa ajili ya mkutano mkuu maalum hawakufuata.
Sawa sawa. Asante sana.
Haya.